Popote pale ulipo, ninakusalimu sana msikilizaji wa Radio Mufindi FM 107.3. Leo ni siku nyingine tena ya kupata burudani ya kandanda, ni siku nyingine ya kupata burudani ya soka, na moja kwa moja msikilizaji, leo ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya kwamba CAF Confederation Cup, ikiwa ni msimu wa mwaka 2024 2025, mchezo wa kundi A, mchezo wa sita kati ya michezo sita, ni mchezo ambao unachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo wa leo ni kati ya mnyama mkali Simba dhidi ya kikosi cha timu ya CS Constantine kutoka pale nchini Algeria. Ikumbuke kwamba huu ni mchezo wa kundi A, na mpaka hivi sasa kwenye kundi A CS Constantine nafasi ya kwanza wamecheza michezo mitano, alama 12 kibindoni, wakati mnyama Simba anashika nafasi ya pili amecheza michezo mitano, alama 10 kibindoni. Na kwenye upande wa magoli ambayo yamefungwa mpaka hivi sasa kwenye hili kundi A, mnyama Simba kwenye michezo ya kundi A michezo mitano amefunga magoli masita akiruhusu magoli manne. Kwenye goal difference, kwa maana ya kwamba utofauti wa magoli, ana faida ya magoli mawili. Na CS Constantine wao kwenye michezo mitano waliocheza kwenye kundi A wamefunga magoli 12 wakiruhusu magoli manne, wana faida ya magoli nane. Mchezo wa mwisho wa hizi timu kukutana ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, CS Constantine walishinda bao 2-1 mbele ya kikosi cha mnyama Simba. Na kwenye mchezo huo msikilizaji, mabao kwa upande wa kikosi cha timu ya Constantine yalifungwa na Captain Ibrahim Dibu, jezi namba 10 mgongoni, sambamba na bao la kujifunga la Abdul Razak Hamza Mohamed kutoka kwenye upande wa kikosi cha Simba, wakati bao la kufutia machozi kwa mnyama Simba likifungwa na si mwingine bali ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na kwenye ile michezo ya mwisho ambayo wamecheza kwenye upande wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba alitoka sare ya bao 1-1 mbele ya kikosi cha timu ya FC Bravos ya pale nchini Angola, wakati CS Constantine wao kwenye ule mchezo wa mwisho ambao waliucheza kwenye kundi walishinda bao 4-0 mbele ya timu ya CS Sfaxien. Mwamuzi wa mchezo leo, Pilato wa mchezo leo, yuko hapa kwa ajili ya kufasiri sheria 17 za kandanda, ni Seso Armindo Alvasao kutoka pale nchini Msumbiji. Huyu mwamuzi kwenye michezo 21 kwenye upande wa michuano ya kimataifa ametoa kadi 83. Ni wastani wa kutoa kadi nne kwenye kila mchezo. Kwenye hizo kadi ambazo amezitoa kwenye kadi 83 ametoa kadi za njano 81 na kadi mbili ni nyekundu. Wakati huyu mwamuzi akisimama kwa ajili ya kufasiri zile sheria takribani 17 za kandanda, timu ya nyumbani zimepata ushindi takribani kwenye michezo tisa, wakati za ugenini zikipata ushindi kwenye michezo sita na michezo iliyosalia ikienda ni sare.